Kweli kumejitokeza kwa baadhi ya watumishi wa afya kutozingatia maelekezo, maadili na miongozo ya serikali katika kutoa huduma za afya. Na kushukuru sana ulichokifanya hapa leo Tanga ndicho ambacho ningekuomba ukifanye nchi nzima, kwa sababu sasa hivi tunataka kuhakikisha watendaji wa wilaya na mikoa wanawajibika kwa utoaji wa huduma za afya katika maeneo yao. Na kipekee utakwenda Kahama, nimpongeze sana sana mkuu wa wilaya ya Kahama, na yeye lilitokea tatizo, ameunda tume na amepewa taarifa, ameipeleka mkoani. Lakini hata hapa Tanga mkuu wangu wa wilaya Mheshimiwa James Kaji Bombo alishakaa nao mpaka usiku, akawabana, mkuu wa mkoa alikaa nao. Kwa hiyo kauli yangu ni kwa watumishi wa afya ambao wanakwenda kinyume na miongozo na maelekezo ya serikali wachukuliwe hatua mara moja na viongozi wa mikoa na viongozi wa wilaya pale ambapo watabainika kufanya uzembe. Lakini kwa Muhimbili, Mheshimiwa Mwenezi, naomba niseme, toka tumempeleka Profesa Mohamed Janabi mambo yameanza kunyooka. Moi hospitali ya mifupa, toka tumempeleka Profesa Abel Makubi mambo yanakwenda vizuri. Lakini nataka kukiri, afya ni jambo kubwa, ni gumu, linabadilika. Tutaendelea kuongeza msuli wa kusimamia sekta ya afya kwa kuwataka mikoa na wilaya kuwajibika kwa mambo yote yanayotokea katika mikoa yao na wilaya yao.
Ummy oye! Haya, naomba niwe mbunge. Mheshimiwa Ummy usiondoke. Na maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa wewe ndio waziri wetu wa afya, una mkakati gani wa kutusaidia hasa pale mwananchi maskini anapompeleka mtu wake kumtibu na bahati mbaya anaitwa na Mungu, mtu huyo anadaiwa kulipia maiti na wakati huo hana uwezo wa kumtoa? Na hasa ndugu zangu wa imani ya Kiislamu, inafika hatua wanashindwa kutimiza tendo la kiimani la kuwahifadhi na kuwastiri ndugu zao kwa wakati, kwa sababu hawana pesa za kwenda kulipa deni na kukomboa mwili. Kama waziri mwenye dhamana, jambo hili najua umekutana nalo, lakini kwa kuwa Tanzania limekuwa linawakera, nakumbuka nilipokuwa Mwanza kwenye mkutano kama huu, alijitokeza mwananchi wanalia maiti yao imeng'ang'aniwa pale Seketule. Mheshimiwa Waziri, unaweza kutueleza mkakati wako ulionao ili angalau wananchi hawa maskini wapate nafasi ya kumstiri ndugu yao badala ya kuichukia serikali ya CCM kwa kung'ang'ania mili iliyoshindwa kulipiwa baada ya kupoteza maisha?
Ndugu Mwenezi, narudia tena, naomba nitumie mkutano wako kuzitaka hospitali zote za serikali marufuku kuzuia maiti ya Mtanzania wowote. Marufuku, marufuku, narudia mara tatu. Haya ndiyo maelekezo ya serikali, na mimi nimewaambia hasa kwa Muislamu, ukimuona Muislamu siku ya kwanza hajachukua maiti yake, siku ya pili hajachukua maiti yake, maana yake huyo mtu hana uwezo. Kwa hiyo nawataka waganga wafawidhi wa hospitali zote za serikali nchini kuzingatia mwongozo wa serikali wa kutozuia maiti. Tafuteni njia nyingine, toeni maiti, wakizika mtakuja kudaiana mambo mengine. Marufuku. Mwenezi, naomba nirudie kutumia mkutano wako kulisisitiza hili.
CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa kweli kwangu imekuwa faraja, kwa sababu kama chama kinachoomba kula, kumwona mtu ameshindwa kumlipia ndugu yake, alimpeleka hospitali ili aokoe maisha yake. Wakati mwingine watu wameuza viwanja, Wameweka rahani pikipiki, biashara zao zimefilisika wakiwauguza ndugu zao. Kwa kauli hii ya serikali, sio tu faraja kwa chama changu, lakini najua ni faraja kwa wananchi. Na mimi kwa kuwa ndio msemaji, nitalisimamia kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayeteseka. Ukishafiwa kwanza ni pigo. Wengine wanafiwa na baba zao, hawezi kurejea tena. Wengine wanafiwa na mama, mtoto, hawezi kumpata. Tunaishukuru sana serikali ya Samia kwa wema huo. Nilikuwa na jambo la mwisho la bima ya afya. Njoo mama, njoo. CCM oye! Mmechoka? Wanatanga mmechoka? Unajua kwa nini nataka majibu kwa viongozi wetu? Ili niwe na nguvu ya kukisemea chama kikamilifu. Ukiwa unasema utabaki tu kusema unajua tumelichukua, unalipeleka wapi? Hilo tutalifanyia kazi, tuko kwenye mchakato. Mchakato gani? Hawa wananchi wanataka, tunataka rais wetu alale usingizi mzuri. Niko na dada zangu hawa wanafanya kazi, tukiungana tukawapigania, hakika rais wetu anapata heshima. Mheshimiwa, la mwisho, kuna changamoto ya bima, hasa toto kadi kwa kina mama, wazee. Yaani huko ningeongea Kilugha hapa labda ningeeleweka. Yaani wananchi wakienda na kakadi kake anaambiwa hiyo haitoshi, unatakiwa kuongeza. Hiyo haifai, unatakiwa kuongeza. Hiyo hapa hatuitambui. Hiyo yani yamekuwa maneno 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 maneno. Wakati wananchi hao wamejichanga wakajua hizo bima walizozikata ndio mkombozi wao. Kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, naomba kauli ya serikali, hili swala la bima ikoje?
Mheshimiwa Mwenezi, Mneki, suala la bima ya afya hususan Toto Afya Kadi, jambo hili tayari lina au limechukuliwa maamuzi kwa kuzingatia kanuni na taratibu za kuendesha bima ya afya. Bima ya afya maana yake wananchi mnachangiana. Wananchi 100 hamjaanza kuumwa, mnachangiana. Katika 100 wananchi 10 au 20 wataumwa. Kwa hiyo wale 80 watawalipia wenzao 10 au 20 walioumwa. Kwa Toto Afya Card, bahati mbaya asilimia zaidi ya 99 ya waliokata bima hiyo tayari watoto hao walikuwa wagonjwa. Kwa hiyo ilikuwa inakwenda kinyume na kanuni na taratibu za uendeshaji bima ya afya. Lakini tayari tumeshamwandikia waziri wa fedha, hususan kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, kuomba serikali itupe fedha kwa watoto ili kugharamia matibabu ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Na kuanzia wiki iliyopita Rais Samia ametuelekeza watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wanaumwa magonjwa makubwa matatu: mfumo wa juu wa kupumua, nimonia na kuharisha. Nimeelekezwa kuanzia MSD anafanya mchakato, najua ulipandi hili neno, lakini Rais Samia atatoa dawa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 ambao watatakiwa kupata dawa ya antibiotic, dawa ya kuharisha pamoja na dawa ya Panadol au Paracetamol. Tayari MSD ameshatangaza tenda, tunataka dawa zile zisiibiwe. Kwa hiyo tumewaelekeza liandikwe neno haiuzwi, kwa sababu tunajua baadhi ya watumishi wetu watakwenda kuziuza dawa hizi ambazo Rais Samia ameelekeza tuwape watoto wote bure, wakati sheria ya bima ya afya kwa wote ikiendelea dakika za mwisho kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo mwenezi, nataka niseme changamoto ya bima ya afya Tanzania, waliojiunga ni 8% tu katika watu milioni 60, wenye bima ni milioni 4.8. Kwa hiyo 92% wanatibiwa kupitia mkononi, fedha cash.
Kwa hiyo niwahimize, nitumie mkutano wako. Tukikata bima wengi, ndiyo mambo mazuri na matibabu ya mengi yatakuwa yanawezekana. Jambo hili kidogo mheshimiwa TIRA, lakini tumepitisha sheria TIRA sasa ndio nimewapa kazi wachambue vifurushi vyote. Nadhani kama wiki moja mbili watanipa taarifa. Nitaomba mimi na timu yangu tuje ofisini kwako tukupitishe kwenye mahesabu yote na hali na mikakati halisi kuhusu bima ya afya nchini, kama itakupendeza.
Asante sana jamani, mpigeni makofi waziri wetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na mambo mawili ya haraka, mawili. Nitoleeni kwanza hii. Nataka kufanya kazi hapa ya kiwanaume. Eti kuna watu wamechoka. Haya. Nataka mniambie hawa wananchi hawa tunabadilisha huu unakuwa sio mkutano wa hadhara. Tunabadilisha inakuwa ni kliniki ya kuhudumia watu wenye magogoro na changamoto. Tukibaki kwenye mkutano wa hadhara manake muda umeisha. Na leo wazee wa mkoa wa Tanga wameniita. Wanataka waseme na mtoto wao. Na asubuhi ngome na nyanyuka. Tunaanzia ofisi ya nani? Tunaanzia ofisi ya nani? Tutanyoka nao mpaka tuelewane. Lakini pia kuna kazi kubwa sana alifanya mwenyekiti wangu wa mkoa. Wako ndugu zangu wa kata pale. Inaitwa kata gani ile? Kuna kata ya Mwanzage. Watu wa kata ya Mwanzage mpo? Chama tena, kama mmesimama hapo niwaombe tu nyie kaeni. Jambo lenu limeisha, kaeni. Kata ya Nyanzage mkae. Nyanzagi. Mwanzage. Mbona jina la Kisukuma hilo? Haya, Mwanzage mkae. Naomba tumshukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa. Mtu bingwa kabisa. Ngoja kwanza, huyu bibi mwacheni. Kwani yeye ni Mwanzage? Naomba tumshukuru. Kwenye upande wa ardhi niwaambieni. Sikizeni basi. Sauti haifiki. Kwenye upande wa ardhi kuna jambo moja tumechezewa. Wenzetu walifanikiwa kutumia uelewa wetu mdogo wa sheria juu ya kumiliki ardhi. Kwa mfano, kwenye hii kata ishaenda mpaka mahakamani. Na mahakamani walishinda wale ndugu zetu wengine. Ni hekima na busara za viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio maana mpaka sasa hivi Mwanzage mko pale. Kama sio hiki chama mngeshaondolewa. Na nyie mnakumbuka walikuja mpaka na mapolisi kubomoa nyumba. Huyu mwenyekiti mtu bingwa sana alipambana na kuhakikisha ya kwamba nyumba hazibomolewi, na aliweka ulinzi kwa gharama yake. Kwa hiyo kwa hekima zake amelichukua ile jambo na amelipeleka kila ofisi husika. Sasa hivi yako mazungumzo baina ya yule aliyeshinda kesi na nyinyi wananchi. Niwaombe mambo matatu. Moja, msidanganyike. Bila CCM mmeng'oka. Kaseka kaja kama mtu kengine akamwambia, unajua sisi mngetupa hapa wenye vitu wa mtaa tutawapigania. Yaani mmeng'oka. Kwa sababu kwa mujibu wa mahakama na chama chetu cha Mapinduzi kinaheshimu sheria, utawala wa sheria, kinaheshimu muhimili wa mahakama. Yule ndugu yetu wameshinda. Na kwa nini wameshinda? Kwa sababu nyinyi mliowatumia wanasheria ambao kwa namna moja au nyingine hawakusimama kwenye kuwatetea kikamilifu. Inawezekana walizidiwa mbinu, sijui.
Lakini mahakama ina utaratibu wake. Kwa hiyo ndugu zangu wa eneo hilo, naomba mvumilie, chama kiendelee kuwapigania, na nimuombe mwenyekiti asichoke, alibebe jambo hili, alilete kamati kuu kupitia halmashauri kuu, na mimi nitakuwa bega kwa bega na yeye kuhakikisha ndugu zangu tunawapigania, mnapata japo amani na utulivu katika maisha ya familia zenu. Nimeambiwa kuna watu wamekipenda hiki Chama cha Mapinduzi, wamechoka huko waliko, wanataka kuhamia CCM. Wako wapi hao watu? Wako wapi? Haya, njoni niwaone hapa juu hapa. Naomba wimbo wa CCM huko kwanza. Tukimaliza hapo tunahamia hapa. Microphone zisogee hapa. Naomba wimbo wa chama. He, kumbe mko wengi hivi. DJ yuko wapi? Hebu walete, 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 walete.
CCM, CCM. CCM, CCM. CCM,